Malala ni mwandishi wetu.
Kama mpenda chama.
Ni kauli yake aliyekuwa mkuu wa wilaya katika maeneo mbalimbali hapa nchini Humphrey Nakitari, ambaye ameelezea kusikitika na jinsi swala la msongamano wa matrela linazidi kuwa changamoto kwa uchukuzi mjini Busia pamoja na biashara baina ya mataifa Afrika Mashariki. Akiongea na waandishi wa habari mjini Busia, Nakitari amesema kwa ni sharti kaunti ya Busia, hasa eneo bunge la Matayos, kupata kiongozi mwenye uwezo wa kufuatilia ili kuhakikisha kwa sheria inabuniwa na kutekelezwa kama njia pekee ya kutatua msongamano wa matrela.
Unavyoona ni kwamba kwa wakati huu kuna magari ambayo yamerundikana kutoka boda mpaka kule, hata mpaka kule Matayos. Kuna utepetevu ambao unaonekana, na hili ni jambo ambalo lazima serikali kuu ishughulikie kwa haraka, kwa sababu kinachoonekana hapa ni kwamba international trade inakuwa interfered, na tunataka mizigo ikitoka Mombasa iweze kufikia nchi jirani kwa haraka, na pia watu ambao wako Busia ambao wanafanya clearing waweze kupata ajira na waweze kufanya hii kazi kwa mwelekeo fulani. Kwa hivyo ni mambo ambayo yanataka nchi hizi mbili zikae pamoja ili kuona ya kwamba tunakuwa na sheria na mwafaka ulio mzuri ili kuhakikisha kwamba magari yakitoka Mombasa yanafika mahali ambapo yanaenda. Biashara haiwezi kuwa na manufaa kwa wale ambao wanafanya.
Kauli hiyo imeungwa mkono na katibu wa muungano wa wafanyabiashara wa mikahawa mjini Busia, Duncan Kubasu, ambaye ameelezea jinsi msongamano wa matrela umeathiri sekta ya kibiashara mjini humo.
Yale challenges ambayo tunapata kwa barabara hapa ni kwamba ni ajali mingi sana zinatokea hapa, na pia unapata hata ambulance zipeleka wagonjwa kwa hospitali wanakufia kwa barabara because wanangoja trailers zitoke ndio wapite. Shida nyingine tunapata hapo pia ni hatujui siku gani hiyo trailer zitashika moto na ichome hii Busia yote. Ardhi hiyo labda ilikuwa ni kitu ya mtu kupata pesa, kwa sababu kwa nini waliweka ardhi na hawakuwa na fedha za kutengeneza trailer? So mtu alilipwa na labda mtu akapata kickback na biashara ikaishia hapo.
Aidha, wameelekeza kidole cha lawama kwa mbunge Matayos Geoffrey Odanga kwa kukosa kuwajibika kati amekuwa mamlakani kwa kipindi cha miaka 10.
Mambo ya barabara ambayo ni lami yetu yenye tuko nayo. Hii lami mbunge amekuwa kwa bunge mwaka 10. Hata tu kuenda kupiga sauti peke yake kwa Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta na kumwambia uko boda watu yangu wanaumia sana. Hiyo ni mbunge gani mwenye anakuwa kwa bunge mwenye hata hawezi peleka hoja kama hiyo? Hakuna kitu chote imefanyika. Lakini kulingana na Mheshimiwa DC Nakitari ambaye ametembea katika afisi za serikali, anajua kila corridor, anajua ni ofisi gani ataingia ndani na atazungumza na nani.
Mimi naona ni mwanzo ni uongozi mbaya ambao umefanya hiyo barabara haijakuwa cleared ama haiko cleared.
Hata hivyo, Nakitari amewahakikishia wenyeji wa Matayos ya kuwa atawasilisha hoja katika bunge la kitaifa ya kushinikiza serikali ya kitaifa pamoja na Jumuiya ya Afrika Mashariki kushughulikia ujenzi wa barabara hiyo iwapo atashinda katika azima yake ya kuwa mbunge wa Matayos.
Nikiwa nitachaguliwa, nitayapatia upeumbele kuona kwamba the policy direction is really taken up by the two governments, Uganda and Kenya. Nitakuwa jukumu langu la kwanza kufanya kazi karibu na serikali kuu ili kuona kwamba jambo hili limeshughulikiwa ili wafanyabiashara waweze kupata fursa ya kutembeza mizigo yao kwa haraka na wakazi wa Busia waweze kufanya kazi yao bila kusumbuliwa.
Robert Malala, kaunti ya Busia.
Naam, nashukuru sana mtazamaji kwa taarifa hiyo.